Moto mkubwa unaozidi kuwaka kwenye jiji la Los Angeles pamoja na California, Marekani umeendelea kuteketeza kila kitu na kuharibu vibaya nyumba na kuweza kubakia magofu. Nyumba za mastaa pamoja na za watu wa kawaida zimeungua vibaya kabisa na kuweza kuharibu mji. Mijadala mikubwa imeibuka kwenye mitandao kila kona duniani kuhusu moto huo mkubwa na kwa nini haujadhibitiwa hadi sasa, huku mamlaka zikionya huenda ukaenea jiji zima la Los Angeles. Nimekukusanyia ndugu mtazamaji wa Mbanga TV uweze kuona hizi clips za watu mbalimbali wakiwa wanajaribu kuzima moto, kutetea nyumba zao, kutetea makazi yao pale Los Angeles nchini Marekani. Lakini kuna sehemu nyingi pia ambazo moto ulipoanza, kwa mfano kama eneo la Palisades pia na maeneo mengine mengi ambayo moto uliwaka na kuweza kuharibu nyumba nyingi, na kama tunavyoona zima moto ni kama vile walizidiwa katika mchakato mzima wa kuweza kuzima ule moto au kupunguza ule moto. Watu wengi pia wameweza kulalamika, wengine wanalia kwamba wanakatiwa maji au maji hawezi kutosha kuweza kupambana kuzima nyumba zao wenyewe. Na pia kama utaratibu ulivyotangazwa, watu kuweza kufanya evacuation au kuondoka katika eneo lile ambalo moto ulikuwa unasadikika kwamba ungeweza kufika na kuweza kuteketeza nyumba zao. Kwa hiyo watu waliweza kutembea, kuacha vitu vyao kama unavyoona kwenye video hapa, maelfu ya magari yote zikiwa za watu ambao wameweza kuondoka katika maeneo haya yametelekezwa barabarani, na unavyoangalia hapa ni baadhi ya nyumba tu ambazo zilibahatika kutokuungua na ule moto.
You lucky mother.
Bwana, moto huu bwana sio mchezo, kwa sababu hata Wamarekani wenyewe ambao walikuwa wana njia nyingi sana, kwa mfano kama ndege za kuzimia moto, magari ya kutosha, tayari wamepata changamoto ya kuzidiwa na moto huu, na wanatafuta njia tofauti tofauti ya kuendelea kukabiliana na janga hili kwa kuweza kuspray fire retardants au vimiminika ambavyo vinaweza kuzuia moto kuwaka sehemu fulani. Kwa hiyo wameweza kutangulia kufanya hivyo, lakini wakiendelea kuzima moto pale watakapoweza. Clip zingine pia zinaonyesha watu wakiwa wanapambania nyumba zao. Bwana, sio mchezo. Hebu nikupe tu kidogo, angalia jinsi ambavyo watu wanalia na kupambana kuweza kusevu makazi yao pale jijini Los Angeles.
Our childhood. Homeless. There's nothing. Oh.
Here's my old front door.
This is a Bank of America here in Altadena. In flames. I believe this is Lake.
Mtazamaji, ukiangalia moto huu ni kama masiara fulani hivi, lakini ndo moto wenyewe unavyozidi kuteketeza nyumba za watu pamoja na mali zao katika jiji la Los Angeles, na umeweza kufanya hivyo kwa muda mrefu sasa, na ni tangu tarehe 7, tarehe 8 mpaka tarehe zinazidi kusogea, lakini watu wanavyodai ni kwamba moto huu wasipoangalia utaweza kuenea katika jiji zima la Los Angeles.
Yeah, this is Lake Avenue and Lake Avenue right here. There are street where has a lot of businesses, and there's a lot of businesses on this road that have caught fire or completely been burnt to the ground.
Kama unavyoona pia mali za watu nyingi zimeweza kuungua kwa moto. Supermarkets, fashion stores pia zimeweza kuungua kama unavyoona kwenye video hapo. Mali nyingi sana, na inasemekana kwamba hasara ambayo imeweza kupatikana katika janga hili la Palisades Fire nchini Marekani ni zaidi ya dola milioni 100 mpaka sasa. Na ukiangalia vizuri kuna nyumba nyingi pia za mastaa ambao pia zimeweza kupata majanga ya moto, na kama tulivyoona hapo mwanzo kuna nyumba za mastaa kama Jhené Aiko imeweza kuungua yote. Lakini pia kuna star wa reality TV show anaitwa Heidi Montag ambaye nyumba yake ya dola milioni 4 imeweza kuungua pale Palisades, na vile vile mastaa wengine wengi kama Paris Hilton. Nitakupa story yake nzima na utaona pia jinsi ambavyo Nyumba yake imeweza kuungua na mastaa wengine ambao wanamiliki nyumba zao pale Los Angeles, kama kina Diddy, nyumba zao pia ziko hatarini.
All right, y'all. I'm in Palisades. Post is right across the street over here.
Baadaye tutaweza kukujuza kilichoendelea na kitakachoweza kufanyika juu ya udhibiti wa moto huu.
And we pretty much in like the heart of Palisades, right on Sunset Boulevard, y'all.
Tutakupa updates, endelea kustika hapa Mbanga TV.
And wow.
Mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kwenye channel hii hapa, usisahau kusubscribe, pia like na dorosha comment yako hapo chini juu ya issue nzima ambayo inaendelea, tuweze kudiscuss hapa Mbanga TV.
Wow. Wow. Wow.
Yes, tukutane tena kwenye video ijayo.
Burnt.
Niite CJ.
Burnt, y'all. Burnt down.
Back to the car. Oh, hey, there's life in the Palisades.
Fucker, bro. You lucky motherfucker. Whoever you are, you need to have a barbecue. Oh my God. Every house, every house, every block is burnt to the floor. There's nothing. Nothing. Nothing.
I ain't never seen nothing like this in my life. If you pull up to the stores, they're burnt down. Stuff's burnt down to the ground, completely melted. Look, that once was a motel, I think. This used to be a car shop. This once was a building that they were trying to build. Not no longer. Wow, man. You got to thank our firefighters out here, man. Really putting in the work. Really putting in the effort to keep these guys alive. Hey, thank you for your services, boss. Have a blessed day. God bless you. Look, burned to the ground. Someone's motorcycle almost burned to the ground. Lost the whole back end to the Harley. Thank you for your service, Pop.